Ndugu mtazamaji wa TAZ Online TV, leo hapa tupo Pugu kwa Raisi na tunaangalia ni namna gani ambapo wewe mtazamaji wetu unaweza ukatufikia moja kwa moja mpaka ofisi zetu za TAZGenius. Mimi naitwa TIMMY, yani Timi kutoka TAZ Online TV. Karibu sana na hii ni Online TV. Leo hapa nitaongea mawili matatu na ndugu zangu hapa, naona wa bodaboda wapo kwa ajili ya kuwapeleka raia sehemu tofauti tofauti. Basi tutahojiana nao maswali mawili matatu kuangalia ni namna gani wanavyoweza kuwapokea wateja wa TAZGenius. Karibu sana mtazamaji wa TAZ Online TV. Kama nilivyokuambia, hapa tupo Pugu kwa Raisi na hapa nipo na bodaboda. Tutamuuliza jina lake kwanza tujue anaitwa nani. Brother, mambo vipi?
Bwana, poa poa.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Fikiri Leonard Paulo.
Ndio. Je, unamfahamu TAZGenius?
Yes, namfahamu babu.
Na unapafahamu kwake?
Kabisa, na mimi ndo mmoja mfanyakazi wake, napeleka abiria kwake pia.
Kwa hiyo wateja ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti wanakuja hapa, nyinyi ndio miongoni mwa watu ambao mnawasafirisha kwenda kule, si ndio?
Ndo maana yake, na hiki ndo kituo chake kikubwa ambacho cha kufika kwake kwa uwepesi.
Ni kwa siku moja wewe kama wewe unafikiri ni watu wangapi ambao unawapeleka kwa TAZGenius Investment?
Ndugu yangu, hiyo idadi mimi siwezi kukutajia maana ni wengi zaidi yani.
Ni wengi sana.
Ni wengi sana, ni wengi sana.
Bwana poa, shout out sana sana brother kwako.
Pamoja.
Kama kawaida tunaenda kwa jamaa mwingine hapa tuulize mawili matatu kutoka kwake. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi. Kwanza kwa jina naitwa Omari Amanzi, ni mkazi wa hapa Pugu kwa Raisi.
Sawa sawa. TAZGenius unamfahamu?
Ndiyo namfahamu,
Na ofisi zake unafahamu zilipo?
nazifahamu vizuri sana.
Kwa siku moja wewe unahisi wateja wangapi ambao unawapeleka kwa TAZGenius?
Kwa wateja kiukweli ni wengi. Kwa mfano kama leo, nashukuru Mungu nimepeleka kama abiria 6 hivi.
Sawa sawa kabisa. Na unawaambiaje wateja ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti huko na wanakuja kushukia katika kituo hichi cha kwa Raisi, wanaotaka kwenda kwa TAZGenius, unawaambiaje?
Kwa kweli nawaambia waje, nawaambia waje sana. Huyu mtu anafanya kazi, huyu mtu kwa kweli anafanya kazi, kwa kweli tunaona. Kwa kweli mimi nawashauri waje, waje kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa sababu watu wanatoka Kenya, Uganda, Burundi. Kama juzi nimepakiza mtu anatokea Mozambiki, anakuja hapa kwa TAZGenius. Kwa kweli mimi nawashauri waje, waje kwa wingi.
Bwana sawa, asante sana kaka, shout out sana kwako.
Nashukuru sana.
Ndio. Bwana, kama nilivyokuambia tupo hapa kituoni kwa Raisi ni Pugu hapa, ambapo wateja wengi sana ambao wanakuja kwa ajili ya kumuona TAZGenius basi ni lazima washuke katika kituo hichi ili waweze kufika. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari vipi?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shukuru Abasi.
Ndio. Je, unamfahamu TAZGenius?
Namfahamu sana.
Okay, kwa siku moja kaka unapeleka wateja wangapi kwenda kwa TAZGenius?
Kwa siku unaweza kukuta napeleka 6, 7, siku wa 4, siku wa 3, ina maana siku zinatofautiana tofautiana. Siku ikiwa mzuri basi tunapeleka watu wengi.
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo na nyinyi mnapata sehemu ya riski kupitia TAZGenius, au sio?
Tunapata, maana kwa sababu watu wengi tunakuwa tunapeleka, tunapata hela.
Sawa sawa. Unawaambiaje watu ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti huko ambao wanataka kuja kwa TAZGenius, wanataka kufika kwa TAZGenius, unawaambiaje?
Mi kuambia kwangu waje tu kwa wingi, wakija hapa kiulizia kwa ndugu yetu tunampeleka, na imani na kazi yake ni nzuri, kwa sababu muda mwingine wanakuuliza vipi huyu mtu shughuli yake ipoje, naambia bwana, kutokana watu wengi wanakuja, huyu mtu yupo vizuri. Kwa hiyo nasema sawa, hakuna tatizo.
Sawa sawa. Na gharama zenu zinakuwaje?
Gharama zetu za usafiri au
Kutoka hapa kwenda kwa TAZGenius.
gharama zetu mara kwanza tulikuwa tunapeleka 2000, muda mwingine buku jelo, lakini sasa kutokana na sasa hivi mafuta yamepanda, tunamuomba bwana mkubwa atufanyie 2000. Watu zake waambie 2000. Mara kwanza alikuwa anaambia buku, yaani sisi ndo tunatumia ugwangwe wetu kwambia shilingi 1000, 1500, lakini yeye muda mwingine anaambia buku jelo. Kwa hiyo sasa hivi mafuta yamepanda, aambie 2000, kama wamekosa buku jelo, kwa sababu kutokana na mafuta.
Sawa sawa. Hilo limefika kaka, bila shaka wanakusikia pia wateja wenyewe na wanakuangalia, basi hilo limepita moja kwa moja. Asante sana na shout out sana kwa. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa brother, kazi kazi inaendelea.
Kazi kazi, au si? Ndio. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Ramadhani Mdoma.
Ramadhani, unamfahamu TAZGENIUS eh?
Namfahamu vizuri na kazi zake tunazijua.
Sawa sawa. Wewe hapa unawaambiaje wateja ambao wanaotoka sehemu tofauti tofauti na wanashuka katika hichi kituo ni kwa Raisi hapa, wanataka kwenda kwa TAZGENIUS, wanawaambiaje?
Nawakaribisha sana, na huyu brother tunamfahamu, yuko vizuri na mambo yake. Baadhi ya wateja tukiwapakia wakiwa wanarudi, wengine wachache wao wanatuambia huyu kaka yuko vizuri na nimefanya kazi yake na nimeiona. Kwa hiyo yani yuko vizuri.
E bwana, poa, asante sana brother, shout out sana kwako. Leo tupo Pugu kwa Raisi na hapa nipo na baadhi ya wadau hapa. Tupige nao story mbili tatu kwanza. E bwana, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Unaitwa nani mzee?
Kwa majina naitwa Abubakari Mponda.
E bwana Abubakari, wewe hapa unajishughulisha na shughuli gani?
Bwana mimi fundi TV afu ni bodaboda kwa rais. Unyama ni mwingi kaka.
Sawa sawa, ni fundi TV na pia ni bodaboda, si ndio?
Ya.
Vipi katika shughuli zako za bodaboda ushakutana na abiria ambao wanaenda kwa TAZGENIUS?
Abiria ni wengi kaka.
Na unamfahamu vizuri TAZGENIUS
Ya, namfahamu ni mnyama mmoja hivi, unyama ni mwingi.
au sio?
Yaani kama unaishi kwa rais, yani lazima umjue Genius.
Sawa sawa kabisa, asante. Ndugu mtazamaji wa TAZ Online TV, na hapa nilipo nipo ofisini kabisa kwa TAZGENIUS. Na hapa naona watu tofauti tofauti ikiwemo baadhi ya wafanyakazi, baadhi ya watu na kuna biashara zinafanyika pia. Hapa mbele yangu kuna brother hapa namuona. Brother, mambo vipi?
Safi kiongozi.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Hamis.
Hamisi, wewe una shughuli gani hapa TAZGENIUS?
Mimi ni mtu wa mapokezi, yani namaanisha reception.
Reception. Hayo ndo majukumu yako.
Hayo ndo majukumu yangu hapo ofisini.
Kwa siku unapokea kama watu wangapi hivi?
Kwa siku watu 50, 60, 70 ni kwangu jambo la kawaida, maana huwa ndo kazi yangu, ndo huwa system ndo ipo hivyo, watu ndo kwenye 50, 60 humo.
Na wote hao unaweza kuwaendo vizuri?
Wanaenda vizuri, wanatoka sehemu mbalimbali na tunawapokea na huduma zote wanapata hapa. Kwa hiyo huwa ustaarabu mzuri sana. Kwa hiyo hata mwenzangu na mimi ukopo mbali usije ukajua labda kama kwa Genius utatengwa. Hamna, unapofika lazima utahudumiwa na ratiba zote za ofisi tutakupa endapo utapofika kama mgeni na mwenyeji, vyote utaelekezwa.
E bwana, asante sana brother. Ya, mimi naitwa Timmy Timmy na nyuma ya kamera ni Leonardo Kibuti. Na hii ilikuwa ni TAZ Online TV. Karibuni sana na asanteni kwa kuangalia.